Upungufu wa walimu kwenye baadhi ya masomo hasa sayansi, physics, chemistry na biology. Na ameeleza yeye ni mwalimu wa physics, wako wachache mno. Amelalamikia, mimi mkuu wa shule lakini nafundisha, tuko wachache mno. Mwalimu mkuu, nimekusikia. Serikali imeshapata kibali na Mheshimiwa Rais cha kuajiri walimu. Kwa mara ya mwisho hapa tumeajiri walimu kama 5,000 hivi. Kwa upande wa sekondari tuna uhakika walimu wa masomo ya arts ni wengi na wanatosha. Pamoja na ajira zetu sasa hizi tunaangalia zaidi kusheneza walimu wa masomo ya sayansi. Tunahitaji kupata walimu wa kutosha kumwezesha mwalimu kufundisha topic zote, na ile inayomshinda akampa mwenzake na itoshe, ili kila mmoja aweze kufundisha vizuri. Ninachotaka kuhakikishia Watanzania wote, wanafunzi, wazazi, waheshimiwa madiwani, ni kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria hasa hasa kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inapata mwelekeo pana, lakini inatengeneza fursa za vijana wa Tanzania kukamilisha ndoto zao za kusoma kwenye ngazi zote mpaka vyuo vikuu. Kama ambavyo nimeeleza ujenzi wa shule za msingi na uimarishaji wake kwenye sekondari nako, lakini pia hata vyuo vikuu. Wote mnajua tulikuwa na vyuo vikuu vitatu tu nchini: Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Sokoine na baadaye tukakipandisha cha Mzumbe, lakini baadaye tumejenga UDOM na vingine tumeruhusu private sector kuwekeza. Leo hii tuna vyuo 43. Sasa tunapojenga vyuo vikuu, nani tunamwandaa? Ni nyie. Hapa kila mmoja ana ndoto yake, lakini kwa umri wenu mnahitaji kusoma zaidi. Nenda mpaka vyuo vikuu huko,